E bwana, kama umekwisha subscribe basi nikwambie umenikamilishia pointi zangu tatu muhimu kabisa ambazo zinanifanya nichukue ushindi. Alafu kama wewe saizi umekaa tu bila mchongo, nikwambie kwamba kukaa bure bwana sio mchongo. Ndio maana Sharpshooter saizi nimeweza kuandalia bonge moja la exclusive interview. Karibu sana Star Extension Online Media. Mimi naitwa Sharpshooter, kama nilivyokuambia, nyuma kamera yuko Chris. Mapambano bado yanaendelea. Leo niko Temeke huku, kitaa ambacho anapatikana Mwamba ambaye amelitengeneza lile dude ambalo lilisumbua kwa takriban siku kadhaa kukaa namba moja on trending. Anaitwa Director Ngota, mkali wa video ya Badman kutoka kwake Tundaman featuring Harmonize. Leo niko naye kwa ajili ya story mbili tatu, mshikaji wangu. Isiwe kesi kama vipi, endelea kuchila hapo hapo, Mwamba ndio huyo hapa pembeni, ukaribie kihali na mali, au sio bana? Mambo vipi?
Eh, bwana poa sana.
Uko sawa bro?
Kama kawa.
Nyamwezi mwingi sana.
Nyama ni mwingi.
Chombo nyuma ni yetu ama?
Hii ni yetu mwanangu, matunda.
Nilipotua kule bodaboda kana niambia bana, sasa unapenya hivi penya hivi hapo, kikuta gari nyekundu hapo nje ndo kwao.
Bwana, haya ni matunda mwanangu, ziko mbili.
Okay.
Kwa hiyo ni matunda ya director.
Sawa sawa. Sawa sawa. Niambia maisha yanakwendaje ndugu yangu baada ya namba moja on trending?
Of course maisha yanaenda vizuri, tunashukuru Mungu, tunasema alhamdulillah. Simu zimekuwa nyingi, simu inaita mpaka inapata moto. Kwa hiyo it's all good.
Ngota wa leo tofauti na wajana.
Tofauti kabisa, na pengine hata wa kesho anaweza kaa tofauti kabisa na wa leo.
Sawa sawa. Sawa sawa. 2022 inaonekana kuja kineema kwako, au sio bana? Ulitegemea kukutana na moment kama hii ama imekuja kwa kustukiza?
Of course, haya pia ni matunda ya ufanyaji kazi wetu. Unajua tunafanya kazi kwa bidii sana. Kwa hiyo ukifanya kazi kwa bidii maana yake ni unategemea matunda mazuri siku zote, unanielewa? Yeah, kwa hiyo mimi nilitegemea hii kitu na of course bado nategemea zaidi. Kwa hiyo watu tu wawe karibu na mimi pengine kuanzia sasa. Yaani wawe karibu sana na mimi kwa sababu kuna mengi sana yanakuja, alafu ni makubwa sana. Yeah.
Umefanya kitu kikubwa sana. Hebu niambie kwa haraka haraka, inasemekana directors siku hizi mnashirikiana vizuri tu, mnapigiana, kumbe mnapeana mpaka hongera. Directors wangapi ambao walikucheki wakakwambia bwana mwanetu umetisha?
Kusema kweli walinicheki wachache sana. Nakumbuka alinicheki Alfani, alinicheki Clever X. Nakumbuka kwa haraka haraka ni hao tu. Like unajua sio kila mtu atapenda kile ambacho nakifanya, you understand eh? Wengine ni kwamba umefanya vizuri alafu ni wana hate kwamba sasa kama huyu ameshaanza kufanya vizuri inakuwaje tena, unajua zile. Kwa hiyo wengine najua wapo ambao wana hate. Lakini it's all good mwanangu. Sisi tunafanya kazi kwa sababu ya kujikwamua na umaskini. Kwa hiyo we don't care nani atapenda, nani unajua nani atachukia. We don't care, we don't really care. Tunafanya tu kazi kujikwamua na maisha yetu. Kwa hiyo hivyo.
Moja kati ya directors ambao wana nyota tukiongelea, mimi naweza nikasema ni director Ngota, especially kwa mwaka jana, mwaka huu. Eh bana, mwanangu imekuwa poa sana. Umesafisha nyota ni?
Of course dua muhimu. Huwa tunaomba sana dua. Unajua sisi watu wa Mungu tunamuomba sana Mungu, tunamshukuru sana Mungu. Unajua ni muhimu sana kuwa tunamshukuru Mungu pamoja na kwamba maisha yote tunapitia harakati na nini, lakini tutenge muda kwa sababu ya Mungu. Yeah, he's everything.
Mimi naangalia kutokea pale ambapo limefanyika ile collab la Mabantu na Harmonize, ukafanikiwa kuua lile chupa. Hiyo ndo sababu ilinifanya nikakuona kwamba mwanangu una nyota. Alafu imekuja kazi kubwa tena kutoka kwa Tundaman na Harmonize. Hebu niambie ulilinki vipi kutoka kwenye collaboration ya Mabantu na Harmonize, alafu imekuja tena Tundaman na Harmonize, director yule yule, kuna siri gani hapo?
Kikubwa ni kuaminiwa. Unajua kufanya kazi na wasanii wakubwa kwa mara ya kwanza huwa wana mashaka kidogo kwamba huyu anaweza ku pull out this thing. Unanielewa vizuri? Lakini tangu nimefanya kazi ile ya Mabantu pamoja na Harmonize, ikatokea Harmonize kuniamini sana kiasi kwamba hata akiambiwa kwamba oya nyimbo yetu sisi tuna shoot na mtu fulani, hana tena mashaka kabisa.
Wacha bwana. Wacha.
Hiyo ni habari nzuri kabisa kwa upande wangu mimi. Na pia imekuwa
Hana mashaka hata kuliko akiwa anashoot na director Ken.
I don't know, sijui huko uhusiano wao upoje, lakini kwangu mimi amekuwa hana mashaka kabisa. Kiasi kwamba hata anajua kabisa oya huyu nataka utubadi, mcheki Ngota, Ngota is good, unajua. Kwa hiyo hivyo tuna chemistry fulani hivi nzuri tunaenda nayo.
Okay. Hiki kitu ulikuja kukigundua baada ya kazi ya pili ama toka siku ya kwanza ile mlivyokutana mkafanya ile ya kwanza na Mabantu?
Toka ile siku ya kwanza alini appreciate of course.
Okay.
Kwamba mdogo wangu umetisha sana, umefanya kazi nzuri, sikutegemea. Unanielewa vizuri. Na ukizingatia hata vifaa ambavyo tulivitumia mara ya kwanza havikuwa vikubwa sana, unanielewa? Ilikuwa tu ni kawaida. Alafu nakumbuka hata walifika pale kuna watu wakaona Sasa mwanangu, kamera anatumia kamera hii, ni kamera ambayo sisi tunashutia behind the scene. Ataua kweli, unaweza kushoot shoot tu. Lakini dude lilipokuja kutoka, kila mmoja he was like, wow mzee. Eh, bwana huyu dogo ameua na hiki kamera. Ah, bwana huyu sio mtu mzuri. Na imekuwa ni statement ambayo imeniaminisha kwa watu, kama nilikuwa nawaambia watu kila siku, it's not about the equipment, it's about how you using them. Unaelewa vizuri? Sio budget gani unayo, ni jinsi gani unaweza kuitumia kila kidogo ulichokuwa nacho. Unaelewa vizuri? Wengi wanakimbilia mabajeti makubwa bila kujua uwezo pia unahitajika. Unaelewa vizuri? Unaweza kutumia bajeti ya milioni 100 alafu mimi nikashoot na milioni 1 yangu na nikakukimbiza vile vile.
Acha masiara.
Kabisa. It's all about the creativity. What's in your head? What are you using, what you have? Unajua zile? Yeah, that's hiyo ndo statement kubwa ambayo huwa naitumia kwa watu.
Inawezekana pia hata kwenda South Africa labda inakuwaga watu wanawazaga mbali sana kabla ya kufikiria hapa. Inawezekana hivyo?
Kwenda South Africa mara nyingi huwa ni kama wanasema kutengeneza brand. Me, I don't believe in that. I believe in working. I believe in your work. Unaelewa vizuri? Siamini kwamba eti mpaka uhame nchi ndio ufanye kitu kizuri, hapana. Wapo ambao wanatoka huko wanakuja Bongo kufuata kile ambacho sisi tulichokuwa nacho, unajua. Alafu tuna kila kitu ambacho pengine mtu anakisafiria kwenda South Africa. Unaelewa vizuri? Tunao hao wauni kama unataka majengo mazuri yapo. Labda tuseme tu kidogo kwenye serikali kidogo kutilia mkazo kama unataka location fulani hivi na nini, mipango mipango ugumu ugumu na nini, lakini kila kitu kinawezekana. Sioni kama kuna haja haswa ya kusafiri eti mpaka kwenda sehemu nyingine kwa sababu tu ya kutafuta location. Me, I don't believe in that. Siamini hiyo kitu kabisa.
Nilishawahi kupiga story na director Kenny. Kenny aliniambia kwamba katika vitu ambavyo anavichukia kwenye videos ni ile mtu kuweka marangi rangi mengi sana, kujaribu yani kuweka vitu mengi sana sana sana, ni complications zinakuwa nyingi sana. Kwako vitu gani ambavyo mara nyingi sana huwaga unavichukia na kwenye video zako huwaga hauvifanyi kabisa?
Kusema kweli hakuna ambacho nakichukia kwa sababu mimi naamini kila kitu ni sanaa. Kila kitu ni sanaa, ni vile tu unakitengenezaje kuwa sanaa, unanielewa vizuri? Zipo concepts ambazo ni lazima utumie marangi rangi mengi, lakini pia zipo concepts ambazo unaweza ukatumia light moja tu kufanya video nzima, unaelewa? It's all about the concept now. Unaweza tukatumia haya majani pengine ukayachukia, lakini kwa mtu ambaye anaifanya hii sanaa anaweza akakuvalisha hayo majani ikawa nguo, unanielewa vizuri? Ikawa pengine chini umevaa majani, juu umejifunika funika majani, lakini mtu mwingine akawa anayachukia. Unaweza ukawa unachukia hayo mabati, lakini ukatengeneza hayo mabati yakawa sanaa, unanielewa? Kwa hiyo mimi naamini kila kitu ni sanaa, ni vile tu unawezaje kukigeuza kuwa sanaa kwenye sanaa yako. Kwa hiyo mimi siamini hiyo kitu kabisa. Marangi rangi mengi, mimi siamini kabisa eti kama kuna kitu tunaweza kukichukia, hapana. Hapana.
Ile story ya Badman ilitengenezwa na watu wangapi? Ni kichwa chako peke yako ama kulikuwa na joint?
Ni kichwa changu peke yangu.
Really?
Kabisa. Nakumbuka Tundamani aliniletea ile nyimbo, tulikuwa tumesimama hapa. Alipaki gari yake hapa, tukasimama hapa, nikamwambia bro, hii ngoma unaniletea, lazima nikupe video ambayo lazima ikae trending namba 1 hata wiki 2 nzima.
Sema wallahi.
Wallahi wa billahi. Na hapa hapa. Hapa tumesimama hapa.
Ni kitu ambacho ulikitabiri na kikaja kikawa.
Oya, nikisikiza nyimbo nikakwambia mzee, hii nyimbo mimi nakupa trending, nakupa trending bro. Kwanza ile nyimbo nilikuwa inaniruhusu mimi kufanya chochote ambacho najisikia. Si unanielewa? Yaani ile ilikuwa inautaka tu ubadman ndani yake. Si unanielewa? Na nilikuwa hata na mawazo kwamba mwanangu mimi nataka Tunda aimbe huku kichwa nimekikata. Yaani hapa kiwe kiwiliwili huku kichwa kiwe pembeni awe anaimba.
Acha.
Sio Batman? Vyote vile naweza kufanya. Kwa hiyo nilimwambia bro, hapa umenipa uhuru wa kufanya vile ambavyo mimi najisikia na nakupa trending video. I promise you that. Na kweli hata ilipokuja kutoka akasema bro, umetisha, umetimiza ahadi yako.
Imetoka kama ulivyohitaji ama kuna vitu kidogo vimepungua?
Kuna vitu Kuna vitu kidogo vimepungua, lakini sio kwa asilimia kubwa.
kuna vilivyoongezeka?
Tuseme kama kwenye asilimia 100 vimepungua vitu kama asilimia 5-10 hivi. Yeah, lakini asilimia kubwa ya vitu ambavyo nilikuwa navitaka ndivyo ambavyo nimevifanya.
Yeah.
Hongera sana kwa kazi kubwa.
Asa, shukrani sana.
Mimi naamini directors wa Bongo tunafanya kitu kikubwa sana, na sio directors peke yake, kwa uzima watu wote ambao wapo kwenye industry wanapambana vizuri sana ili mradi kuweza kuhakikisha industry yetu inasogea kufika kule at least kwa wenzetu wa Nigeria, wa South Africa, na ndio huko ambapo sasa hivi tunapaona. Kuna changamoto inasemekana directors mnakutana nazo. Umeelewa bana, in general, umeelewa bana, sijui ya baadhi ya location mkienda labda mfano labda airport, mnahitaji kwenda kushoot pale, labda sijui kwenye vituo vya polisi, kuna changamoto ambazo mnakutana nazo. Unaiongeleaje ili katika kujenga ili mradi tupate vitu vikubwa zaidi ya hivi ambavyo tunavipata kwa sasa, ingawaje kuna ugumu ndani?
Of course hakuna kazi ambayo haina changamoto. Unajua kila kazi ina changamoto zake, na pengine ni vizuri tu kujua ni namna gani unaweza kudeal na changamoto ambazo unakutana nazo. Of course kama mimi nishakuwa na experience kwa muda mrefu sana, kwa hiyo changamoto kubwa ambayo wote tunakutana nayo ni muda, ni muda hasa kwa wasanii, kwa makeup artist, kwa ma vixens kuchelewa, unaelewa. Lakini pia changamoto nyingine ni serikali, upatikanaji wa locations. Unaelewa, mimi na shoot sana Temeke kwa sababu unajua huku ni nyumbani kwangu mimi. Unaelewa? Kwa hiyo unajua hata serikali huwa inanichukulia vizuri sana. Kwa hiyo hata kijana wetu anatuletea watu huku, anaipambania Temeke. Kwa hiyo huwa hata nikipata ugumu kidogo kwenye locations, huwa nawatafuta watu ambao kidogo wakubwa kidogo kwenye serikali na waelezea, na wenyewe inakuwa rahisi kidogo kupata location. Lakini sehemu nyingine huko mzee ni kipengele.
Ngota mkubwa na watu kwenye serikali.
Of course watu lazima tuwe nao mwanangu. Lazima tuwe nao, unajua sisi tunapambana bro. Unaelewa, lazima tuwe na watu. Of course lazima uwe na connections. Sio, unanielewa vizuri? Nakumbuka hata kwenye Utamu Remix nafikiri sio nilikwambiaga kipindi kile nilikwambia kwamba mwanangu tulikutana na location ambayo watu walitugomea kushuti sisi. Ilibidi wakatuambia ili mshuti hapa mnatakiwa muende kupata kibali cha ng'ombe polisi kule kabisa. Unaelewa vizuri? Na kupata kibali leo leo, shughuli yako fanya leo leo ni ngumu unajua. Lazima ukate pengine hata siku moja siku mbili before kabisa ili watu waangalie usalama wa nini wafuatilie. Lakini sisi tulipata muda ule ule. Nilimpigia simu mzee wangu mmoja hivi. Nikampigia simu nikamuelezea, akaniambia haina shida nenda. Nishapiga simu. Tulienda na tukapata kibali na tukafanikiwa kufanya kazi yetu. Kwa hiyo hivyo pengine serikali ituangalie kwa namna nzuri kidogo ili ugumu ugumu kidogo upungue kwenye upatikanaji wa locations, watu, vitendea kazi. Sometimes tunataka kutumia hadi mabunduki. Kuna kipindi nilikamatwa na zile bunduki ambazo ulikuwa unaziona kwenye videos. Bwana hizi bunduki vipi hizi? Nyi wahalifu nyinyi. Ah, bro, sisi watu wa sanaa bwana, na hizi ni props tu ambazo huwa tunazitumia. Hii ya ukweli hii mnatumia nyinyi kwenda kuibia watu usiku. Kwambia hapana. Tukatiwa ndani mwana.
Kwa location.
Ah, no, tukiwa tushatoka sasa tunarudi nyumbani. Tumekamatwa nazo zilikuwa kwenye gari. Ah, jamani hizi ni props tu, hebu ziguseni, haya ni mabao tu manini. Ah, hizi wewe mtendeni mkatoe maelezo vizuri. Mpaka tumeenda kutoa maelezo. Ah, mpaka baadaye kabisa bwana, basi inabidi tu mzisajili hizi. Kwa sasa hivi tunazisajili kwamba bwana hizi ni props, hata mkikutana nazo tuna kibali kwamba jamani hizi ni props, kibali hiki hapa. Ah, basi sawa. Noma mwanangu. Yaani serikali inatolea macho vitu kinoma. Kwa hiyo ni vizuri kama wangetuzingatia sana kwamba jamani hawa ni wanafanya sanaa na wanatafuta riski kwa namna moja ama nyingine, wamesajiliwa BASATA, wanaingizia pato serikali, basi tuwape uhuru wao vizuri. Hivyo.
Hiyo ni say ya director Ngota, maoni yake kuhusiana na changamoto ambazo directors wengi, sio yeye peke yake, ni directors wengi wanakutana na mambo kama hizi, au sio bana? Wakati tuna finalize sasa hivi, kuna mtu sasa hivi unataka kujua kwamba comeback ya Ngota itakuwa ni nini, tutegemee nini baada ya Number One on Trending?
Ase, tegemee makubwa sana. Kuna mengi sana yanakuja makubwa sana. Na nakumbuka tulikutana kwenye Utamu Remix na nilikwambia hii kitu kwamba oya, I'm not going back, I'm moving forward. Kwa hiyo yani watu wategemee tu makubwa kila siku. Na hii nakwambia tena, na najua utanitafuta tena kwa sababu ya kitu ambacho kitakuja kutokea mbele yetu. Trust me on that. I promise you that.
Bora nipeleke ulipoenda.
Of course wapo, hamna, sio habari za, unajua it's not about witchcraft na nini, sio no, ni mzee kufanya kazi kwa bidii. Unajua kila mtu anashuti, unaelewa? Madirector wakali ni wengi sana mzee. Kuna watu wanashoot sana mwanangu Shebi. Watu wanashoot mwanangu. Lakini what are you bringing to the table? Una kitu gani kipya? Unaelewa? Kwa sababu kushuti ni kule kule mwanangu. Ni kujua ISO, kujua aperture, kujua f-stops na nini. Unajua zile zote ni vile vile. Lakini nini unakiweka mezani pale? Kitu gani kipya unakuja nacho? Unaelewa vizuri? Hiko ndo kitu ambacho wengi wanafeli na ni kitu ambacho kinanifanya mimi niwe nafikiria kila siku mwanangu.
Mi naweza kusema sina mavifaa makubwa hivyo. Sijui kushuti hivyo kama watu wengine wanavyoshuti, lakini nina ubunifu sana. Naweza nikatumia hata 200,000 kutengeneza video ya milioni 20. Si unanielewa vizuri?
Yaani video 200,000 unatengenezaje video ya milioni 20?
It's all about the creativity mzee. Ni namna gani unaweza kudanganya watu. Unajua sanaa ni kudanganya. Unaelewa vizuri? Hili shati ukilivaa wewe linaweza likawa kawaida, lakini akikutana na mwanasanaa hili shati linatengenezwa kwa namna nyingine kabisa. Unaelewa vizuri? Harmonize alitengeneza koti akaeka kama manini? Akaeka pini, misumari, sijui nakumbuka akaeka mauma, vijiko. Unaelewa sijui? Lakini ni koti la kawaida tu, lakini ni sanaa ile. Kwa unaweza kutengeneza koti kama lile pengine hata kwa shilingi 2000, 3000. Alafu ukaenda kuliuza sehemu, ukaliuza hata 300,000, 400,000. Umetengeneza sanaa pale. Kwa hiyo hiyo ndo ina matter zaidi mwanangu. Alafu sasa kizuri ambacho huwa pia nafurahi ni kwamba wapo directors wakubwa kabisa kwenye game, alafu huwa wananitafuta kwa ajili ya ideas.
Wanakuomba ideas.
Ideas.
Inakuwa ni kwa makubaliano ya kibiashara hapa tunasaidiana as a friends.
Mara nyingi huwa nawasaidia tu. Wanasaidia tu kwa sababu kama ukikumbuka ukiangalia ile mwaka huu ya Big Y, back in those days I was the one creating the whole ideas. Ukiangalia nini Go Baba ya nani huyo? Ya Nay wa Mitego. I was the one creating the all ideas. Shilole J Melody. I was the one doing that, man.
Bwana, hii ni exclusive unajua.
Oya, ni wengi sana mwanangu huwa wana
Noma sana. Mengi mengi mengi. Okay, sasa hivi video ni bei gani tumalize? Video ni bei gani sasa hivi? Mtu akigusa Director Ngota ung'oki bila kuweka bei gani pale mezani?
Sasa hilo ni swala la kibiashara. Hilo ni swala la kibiashara ambalo tunakaa chini.
Of course, ndio maana tunalizungumza.
Sasa hii ni biashara huria. Naweza nikasema hapa milioni 20, milioni 40, afu watu wangu wa milioni 2, milioni 3 wakanikataa. Naweza nikasema hapa 200,000, 300,000, afu watu wangu wa milioni 10 wakaona ah, kumbe 200,000. Unajua hiyo ni biashara. Kwa hiyo mtu yote ambaye amependa kazi yangu na yuko tayari kufanya kazi na mimi, you know my contact is on my bio. Anaweza kuicheck pale, kunipigia, kusikiliza tunafanyaje kazi na hatushindwani. Mimi nasaidia sana wasanii wachanga, hata wasanii wakubwa, hata madirector pia. Yeyote ambaye anataka msaada wangu, I'm here for you guys. Yeah.
Eh bana, pia hata Star Extension Media bwana, tuko kwa ajili yako wewe hapo, kama jinsi ambavyo anasema Director Ngota. Mengi sana ambayo umeyasikia kutoka kwake. Hatuna la ziada saizi, ni kuweza tu kukuambia bado usiendelee kutuacha. Zidi kusubscribe so bana, kingine zaidi, endelea kuwa nasi kwa ajili ya content zingine ambazo zinafuata. Nyuma ya kamera yuko Chris. We sign out.
Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.